Acha uhuni tufanye biashara.
Sasa hapo utaamua wewe tufanye biashara ama tuendelee na uhuni. Anaitwa Nikki Mbishi, karibu sana. Inaitwa Furaha Updates kutokea hapa Furaha TV. Mimi naitwa The Perfect Kmsela Makini. Ilivyopangwa always ndio ilivyokuwa. 2024 umekuwa ni mwaka ambao tunaweza tukasema una baraka nyingi sana na umetabiriwa vitu vingi sana kwa baadhi ya watu. Kwa watu wengine wakiwa wanasema kuwa ni mwaka ambao unagawanyika, kwa hiyo ni mwaka ambao una mafanikio mengi zaidi. Sasa huu mwaka kwenye game letu ya Bongo Flava, kwenye industry yetu ya muziki na sanaa kwa ujumla katika nchi yetu ya Tanzania, yamefanyika mapinduzi mengi sana, hasa kwenye upande wa ngoma. Zimekuja ngoma back to back nyingi mpaka tukasema ujue sio kawaida. Tumeona Roma ameachia Nasikia Harufu akiwa yupo na Chidi Benz, tukamwona Alikiba akawa ameachia Pull Up akiwa yupo ndani yeye, kuna AY Joh Makini. Kama Alikiba mwenyewe anakuambia kwamba sasa hivi moto utawaka, yani anaendelea kutoa kama ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Sasa kwenye upande wa kutoa ngoma umekuwa mkali, na pia kwenye video pia hawajapoa, yani kwenye video pia imekuwa ni noma kama kawa. Yani tumeona kwanza video ya Down ya Rayvanny ni bonge moja la chupa aliyoshoot Kenny, na pia tumeona video ya Chidi Benz akiwa yupo na Roma ile Nasikia Harufu, pia ni bonge moja la chupa kali sana. Sasa mimi nikaona sio kesi, kwa nini tusifungue mwaka vizuri tukajua vizuri vitu gani ambavyo vinaendelea katika tasnia yetu ya huu upande wa video, video directing, video production, tukajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa mimi nikasema sio kweli, kwa nini simtafute director Hanscana aniambie vitu vingi, huu mwaka kwanza amejipanga vipi na game yetu kwa sasa hivi kwenye upande wa production humekaaje kaaje, na tutegemee kitu gani na kitu gani, kwa maana tumeona sasa hivi wasanii wengi wanaachia audio. Huyu hapa Hanscana anafunga kila kitu.
Bwana, naitwa Director Hanscana hapa. Ningependa kuzungumzia ukuaji wa mziki wa Tanzania kupitia music video. Kwanza kabisa, music video ni kiungo kikubwa sana kwenye kukuza mziki duniani kote. Unaona kama wa Nigeria wanafanya vizuri a part of production zao za audio, lakini video production inawapush sana. Ukiangalia directors kama Clarence Peters kipindi yupo ndio iliyorahisishia watu kama P Square kuonekana na kuweza kupenetrate Afrika kote na duniani. Kaja mtu kama TG Omori, Same watu kama kina Meji Alabi, DK, wote ambao wako pale Nigeria, wale wanachangia kwa kiasi kubwa sana mziki wa Nigeria kufika mbali zaidi, kwa sababu watu hawapendi tu kusikia, wanataka na kuona wanachokisikia ili kuweza kuconnect kwa pamoja. So hata sisi hapa soko letu day by day linakuwa. Zamani kulikuwa na directors, yani nchi inakutana na director mkubwa mmoja tu, lakini sasa hivi nchi ina directors mkubwa zaidi ya watano. Unamwongelea Hanscana, unamwongelea Ivan, unamwongelea Jose, unamwongelea Quet Studio, unamwongelea Kenny, unamwongelea Forex, umeelewa? Hao wote kwa pamoja wanapambana kwa pamoja kukuza mziki wetu kwenda mbali zaidi. Natumai baada labda hata miaka mitatu, minne, mitano, huenda sisi tukawa level nyingine zaidi za kimziki, kama mapambano haya haya ambayo yapo sasa hivi ya kushuti video kali yanafanyika day by day. Pia uwekezaji. Zamani ilikuwa msanii ukiambia weka budget ya milioni 10 kwenye video anashangaa sana, lakini sasa hivi imekuwa automatic. Msanii mwenyewe anaona kabisa siwezi kushuti video chini ya milioni 10. Yani yeye mwenyewe anatoka nyumbani kwake anasema chini ya milioni 10 mimi sishuti video. Yani msanii mwenyewe kashajiwekea limit kwamba siwezi kushuti video chini ya milioni 10, which ni kitu kizuri sana kwenye kukuza mziki wetu. Wasanii wamekuwa wanauelewa wa level kubwa sana. Hata ukikuta msanii anashuti video ya low budget, ujue tu mazingira yake hayakuwa sawa, lakini toka moyoni mwake ana admit kabisa ili upate kazi nzuri lazima uwe na bajeti kubwa. Kwa pia tunashukuru uelewa wa wasanii day by day unatanuka na wamekuwa na hasira ya kusogea mbele zaidi. Na kwa kuongezea hapo, kama unaona sasa hivi mziki wa Kenya haufanyi vizuri Tanzania, moja ya sababu ni music video. Kama una kumbukumbu nzuri kabisa, zamani Kenya kipindi wana directors kama Ogopa Videos na Onesmo Liki, hao ndo walikuwa wanasababisha sisi tusikilize mziki wa Kenya kwa sababu tulikuwa tunaona video zao hapa Tanzania. Lakini sasa hivi hawajabahatika kuwa na directors wakali kwa level zile. Ndio maana hata mziki wa Kenya sasa hivi unaona kama unalegalega. Same applies to South Africa. South Africa huku Tanzania zafika audio zao tu, lakini zafika kwenye baadhi ya maeneo, kwenye maclub na vitu kama hivyo, lakini video zao hazifiki, very rare. Sawa, hata video zao sio kali kiasi hiko. Lakini miaka ya nyuma kipindi wana directors wakali kama vile Godfather, tulikuwa tunaweza kuona mziki wao unatoboa ili kinoma noma mpaka Tanzania. Lakini sasa hivi mziki wao unatoboa sio kama zamani. Sasa hivi zinatoboa zile amapiano, lakini kwenye maclubs tu, lakini huko mtaani eti mziki wao hujashika kama zamani. Unaelewa? Zamani ukisikia nyimbo kutoka South Africa imeiti hapa, imeiti kweli ujue. Lakini sasa hivi kama nyimbo ya South Africa ikiiti hapa ujue imeiti club, imeiti kwenye iPhone, imeiti kwenye TikTok, imeiti kwa wajanja wajanja tu, lakini sio kama imeingia typical mtaani. Kwa hiyo music video zinachangia sana kukuza.